Akamwambia shekhe wangu, mimi hata nikienda shambani nikakukuta uko na mwanamke wafanya kitendo kibaya, nitayatuhumu macho yangu kuwa yamenidanganya, yani sitayaamini macho yangu, kwa sababu wewe huwezi kufanya kitu kibaya. Na huyo shekhe si maasum, lakini kwa ile imani na siqafa na mutabaa wa kumpenda na kumwamini shekhe lake, mpaka macho yake yafikia daraja ya kutokuyaamini kwa jambo baya akilifanya shekhe. Leo hii tunatafuta ile aibu ya shekhe, tutaipata? Tuweni na yakini katika itibaa, usiwe kama yule juha apita kakuta njiani nguo imeanikwa. Alivyoona ile nguo imeanikwa, basi akaangalia huko na huko, akaichukua ile nguo. Alivyochukua ile nguo, atembea hatua mbili, mara watu wakamkamata bwana. Ah, bwana wewe umeiba nguo ya watu. Wewe wataka kumchoma moto. Ah bwana, mimi nipeni kwanza nijitetee. Haya, wataka ujitetee na nini wewe? Akasema bwana, mimi nimekuja hapa, hii nguo nimeiona kuwa haina mwenyewe. Kule kuiba kwangu mimi si nimeiba, nimeona hapa iko machakani haina mwenyewe. Sasa nikaona niichukue sasa niistiri. Basi akatokea mwanachuoni mmoja mwenye akili akamuuliza, je, katika moyo wako hukuwa na yakini kama si yako? Kwenye moyo kweli umeona haina mwenyewe, lakini si wajua si ya kwako? Kule kujua si cha kwako ni yakini, kule kuhisi hakina mwenyewe ni shaka. Kwa hiyo yule mwanachuoni alitumia ile kaida iliyokuwa katika usuli, al-yaqinu la yuzalu bishaki, yakini haiondolewi na shaka. Kwa hiyo sisi tukizifuata hizi shaka zetu ndio zinasababisha leo utaona huyu kagombana na huyu, ustadhi huyu kapingana na huyu, kwa sababu hatuna yakini katika itibaa. Lakini tukiwa na yakini, tukijua amri yetu sisi ni ya Sheikh Muhammad, hata akakuamrisha jambo kwa nadharia yako wewe waliona hili jambo haliko sawa, fuata hivyo hivyo, kwa sababu ile yakini ndio inakulazimisha ufuate. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.